Dodoma Jiji dhidi ya Geita Gold ambao watashuka dimbani kunako majira ya saa 2:15 usiku hii leo katika uwanja wa Jamhuri mara baada ya Dodoma Jiji kupata ushindi wa goli 1 dakika za jioni dhidi ya Tabora United. Wanakutana na wachimba dhahabu hawa ambao pia wamekuwa hawana hali nzuri kunako msimamo wa NBC Premier League. Mimi ni Karibu Mashaka, ni mchambuzi wangu hapa na tunaweza kuangazia mchezo huu ambao utatamatisha ingo ya mchezo wa tatu katika siku hii ya leo ambapo wanaume 22 watakutana katika dimba hili pale jijini Dodoma. Geita Gold wapo nafasi ya 15 wakiwa na alama 18, wakati Dodoma Jiji wao wapo nafasi ya 9 wakiwa na alama 23. Beni, nataka kushuhudia mchezo mwingine wa Francis Baraza mara baada ya kupata ushindi dhidi ya Tabora United, anashuka dimbani dhidi ya wachimba dhahabu Geita Gold. Tutazame huu mchezo utakuwa na wepesi kwa Francis kiasi gani, lakini pia Geita Gold watakuwa na nyakati gani katika huu mchezo kutokana na matokeo na trending ya matokeo ambayo wamekuwa wakiyapata, bila kusahau msimamo, nafasi katika msimamo wa NBC Premier League walipo.
Dodoma Geita Gold kweli wana hali mbaya, wana hali mbaya sana.
Yaani wanapumulia mirija.
Yani yes, kuna userious umekosekana kwenye utawala.
Kiufupi kama ligi kisha hivi maana yake ndo ameshashuka tayari.
Ameshashuka daraja. Ni tofauti walivyoanza msimu. Jua Geita Gold ni miongoni mwa timu ambazo zilianza vizuri sana msimu. Lakini kadri muda ulikuwa unasogea unaona zinakosa ile ku maintain ule ubora wao ambao walikuwepo nao. Lakini sasa hivi unaona kama ndio jahazi kabisa limekataa kabisa, yani upepo umepiga. Kwa kwa Maana yangu nini?
Ni kama linaelekea kuzama hivi.
Maana yangu ni kwamba ni Geita Gold ambayo kuna udhaifu ndani yake. Dennis Kitambi nadhani ana changamoto kubwa sana kwenye kikosi chake. Sijui kitu gani kinamkuta. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu tazama aina ya wachezaji ambao yuko nao wako matured sana. Yani huwezi ukamchukua mchezaji yeyote yule pengine ukawa naye shaka kwamba anaweza kukunyima nini? Akakunyima matokeo. Ukimpa jezi ya Geita Gold, ukimpa jezi ya timu yote anataka kunyima matokeo. Lakini hicho kitu nadhani kinamkuta Dennis Kitambi. Sijui shida nini, sijui shida ni chini wachezaji kutokutekelezwa ama kutokutekelezewa
Stahiki zao.
Nje ya stahiki zikiwemo mle, yani mahitaji yao. Unajua ukiacha stahiki kuna mahitaji mengine madogo madogo ambayo kama wachezaji wanahitaji wafanyeje, watekelezewe, labda signing fee. Unajua kuna kati hapa Tabora United wenyewe walikuwa na hicho kitu kwamba kuna wachezaji walikuwa wanaangalia zile mechi za muhimu wanagomesha ili wapewe stahiki zao kwenye mazingira ambayo timu inawahitaji. Nadhani hicho kitu hata Geita Gold japokuwa sipo ndani, lakini kwa viashiria tunaona kama kuna kitu ambacho
Kuna kitu ambacho kinaendelea kulingana na aina ya timu ambayo inaonekana kwa nje.
aina ya timu kwa nje namna ilivyo. Kwa hiyo hata nje kwenye uongozi penyewe, sasa ni kama ni timu ya kisiasa zaidi. Simeona, yani imekuwa kama ni timu ya kisiasa zaidi, na bahati mbaya msimamizi na mlezi ambaye alikuwa anasimamia timu kaondoka. Simeona hata issue ya uwanja sasa hivi story ya issue ya uwanja imebaki kama story.
Zara Michuzi.
Umeona msimu wa tatu wa nne unaenda sasa hizi. Msimu wa pili sasa unaenda, uwanja hujakamilika tofauti na ambavyo watu wengi walitegemea. Kwa hiyo hicho kitu nadhani Geita Gold bado wana changamoto kubwa sana eneo lao la utawala. Wanahitaji kujitafakari ili kuileta timu ambayo ili kutumia tumekuwa tulizoea wakati inapanda ligi mpaka inapata wakilishi wa nini wa michuano ya kimataifa. Tukiachana na hiyo turudi kwenye mchezo wa leo. Mchezo wa leo nadhani asilimia kubwa ni mchezo ambao Dodoma Jiji na wenyewe wanahitaji kujikakamua huko waliko. Wako kwenye sekta.
Nafasi ya 9, sio nzuri sana kulingana na Competition ilipo.
Nafasi ya 9, sio nzuri. Yaani kifupi sio nzuri. Sio nzuri, sio nzuri kwa sababu ulioko nafasi ya siku moja nilikuwa nazungumza mpaka mtu aliyeko nafasi ya 4 akijichanganya daraja linamuhusu kufanyaje kushuka, Championship inamuhusu.
Kushuka.
Kwa nini? Kwa sababu ya uwiano wa point ambazo zipo baina yake na yule mtu mwingine. Lakini kwenye dakika 90 na aina ya vikosi vya timu zote mbili, na ni mchezo mgumu sana, mchezo ambao nadhani utahitaji umakini wa hali ya juu kwa upande wa wachezaji pande zote mbili.
Okay. Hebu tuangazie kiufundi. Geita Gold ya Kitambi wanaenda kucheza na Francis Baraza. Ni maeneo yapi ambayo Geita ukiitazama namna inavyocheza yamekuwa kiwagharimu ambao pengine ukiyafanya wakirudia tena kufanya zile mistakes zinaweza kuwagharimu katika mchezo huu dhidi ya Dodoma Jiji?
Kwa upande wa Geita Gold nadhani wana changamoto kubwa sana eneo la center back, yani niseme labda kiungo cha kati cha kukaba bado kinashindwa kuipa timu balance. Yani unakosa balance. Wana mabeki wazuri lakini Changamoto yao ni yule second, ni yule tuseme first defender ambaye ana stand eneo la katikati, yule ndo bado wanapata changamoto kubwa sana, ndio maana inakuwa ni rahisi hata wao kufikiwa.
Okay. Naam.
Wana magolikipa wazuri, wana mabeki wazuri wa mwisho wale second defender, lakini kuna kitu kinaitwa first defender ambao hawa tunasema ndo huwa wanatengeneza uwiano wa timu, kwamba timu inahitaji kukaba kwa staili gani, timu inahitaji kuzuia kwa mfumo upi, na timu inahitaji kurejesha kwa mfumo upi
Na ambao ndo wanapunguza makali ya mashambulizi.
ya mashambulizi. Sasa kwa Geita Gold hicho kitu nadhani ndo kinawasumbua zaidi.
Okay.
Tunaelewa, ukitazama safu yao ya ushambuliaji iko imara sana, watu kina Yusuf Mwilu, nani yule Tariq Seif Kiakala wako pale, nani yule Elias Maguri wako pale wanaongoza safu ya ushambuliaji, lakini changamoto yao kubwa ni eneo la katikati bado lina changamoto kubwa sana, linahitaji Edmund John, yes, bado yupo na yuko kwenye safu ya ushambuliaji.
Naam. Edmond ameshaondoka.
Kwa hiyo kwa hao waliobakia eneo la katikati bado lina changamoto kubwa sana kwa upande wa Geita Gold. Kwa nini? Kwa sababu tazama kwenye mechi zao mbili, tatu za nyuma, hakuna mechi ambayo nadhani hawajaruhusu bao ukiacha ile iliyopita dhidi ya Geita Gold, dhidi ya Kagera nani ile Mtibwa Sugar, nani Kagera Sugar ambayo ametoka sare ya ambao wametoka sare Kagera Sugar ambao ametoka sare ya bao moja, ambao ametoka sare ya bila kufungana.
Mtibwa. Wacheza na Kagera.
Hiyo ndio mechi pekee nadhani ambayo hawajaruhusu goli, lakini hizi mechi nyingine wanaruhusu goli sana. Kwa nini? Kwa sababu ya madhaifu ambayo nimeyazungumza. Kwa nini na kwa nini kwenye mchezo uliopita hawajaruhusu magoli mengi?
Okay.
Hawajaruhusu bao ni kwa sababu ya aina ya timu ambayo walikuwa wanacheza nayo ambao ni Kagera Sugar ambao na wenyewe wana changamoto kubwa sana kwenye eneo lao ya ushambuliaji. Safu ya ushambuliaji sio bora sana, inategemea sana mabeki ambao wanahitaji kutoka nyuma au viungo wa katikati ambao wanaunda mashambulizi kwenda kufanya kwenda kufunga.
Naam. Ukiangazia kwa upande wa Dodoma, tugusie kwa namna walivyo mpaka sasa hivi.
Upande wa Dodoma na wenyewe nadhani wanazihitaji alama tatu kwa sababu wako kwenye uwanja wao nyumbani. Kwenye mchezo uliopita performance yao au kule kujitoa kwao kwa baadhi ya wachezaji ndio kuliwaletea matokeo ambayo ya dakika za jioni kabisa.
Manufaa dakika za jioni.
Hassan Mwatelema ambayo wakati tunafanya analysis mechi ya nyuma nikakwambia huyu ukimchukua Hassan Mwatelema, ukimchukua nani Justin Mustafa Simon, ukimchukua Mtenja Alibano, Justin Omar Bilali ambao ni mabeki wakati hawa ndio wamekuwa sana wakiipa timu nini, wakiipa timu balance kwa upande wa Dodoma Jiji.
Mustafa Simon.
Na kwenye mchezo uliopita ni kweli walikuwa bora sana, waliweza kuwadhibiti Tabora United eneo la katikati, lakini baadaye dakika za mwisho wakaja wakapata matokeo.
Okay.
Changamoto ya Dodoma Jiji na wenyewe bado wana struggle sana eneo lao la ushambuliaji, bado eneo la kufunga mwalimu hajapata nani na stick like strike pamoja na Anuari Jabiri kurejea, lakini Anuari Jabiri huwezi ukampa 100% akuongoze eneo la nini la ushambuliaji kutokana na kaliba yake ya uchezaji.
Okay. Pamoja na Anuari Jabiri kurejea la ushambuliaji.
Mchezaji anatumia nguvu sana, utafikiri anacheza beki, mchezaji ambaye ile kujiongeza kwake kama striker kwa upande wake ni kwa nini ni changamoto.
Okay.
Kwa hiyo
Yule bwana nikimuona hatofautiani na bwana huyu Chasi Ilamvya.
ya Chazi Rafia, akili nguvu nyingi, akili kidogo, ndio ilivyo kwa nani kwa Chazi Rafia pamoja na Anwar Jabiri.
Utafikiri Okay. Anuari Jabiri. Kwa hiyo itoshe kusema Beni, mchezo wa leo huu ambao unakutanisha Dodoma Jiji katika dimba lao la nyumbani dhidi ya Geita Gold moja kwa moja, na unamuona nani pengine na anaweza akafanya chochote kile, au unaziona ni GG wanagawana alama?
Na makocha Dennis Kitambi tunafahamu ni master sana wa kutengeneza kikosi chake kicheze kwenye rhythm anayotaka yeye. Bahati mbaya madhaifu ambayo nimeyazungumza nyuma ndo anakwenda kumwangusha, na bahati mbaya anachukua Dennis Kitambi amechukua timu kwenye kipindi ambacho hapati opportunity ya kwenda kufanya marekebisho walao hata ya usajili.
Okay.
Simeona. Lakini kwa upande wa Francis Baraza kila alichonacho kivyovyote vile atumie nguvu yake ya ziada.
Maana lazima atumie kile ambacho amekikuta hicho hicho.
Kwa hiyo asilimia kubwa mimi mchezo utakavyoona inatakiwa sana uchezwe ndani ya uwanja kwa upande wa wachezaji wenyewe kujitoa zaidi, umakini zaidi.
Okay.
Nje na umakini kufuata maelekezo ambayo mwalimu anakuwa ameitoa. Tunarudi kwenye kule wawe na nidhamu ya mchezo. Wana nidhamu ya mchezo dakika 90 kwamba tumekuja na mfumo labda formation ya 442 kulingana na wenzetu labda wanacheza 442 ni damu, sisi tucheze hivyo hivyo ili tuweze kupambana nao kinguvu zaidi.
Okay. Naam.
Si umeona? Au wamekuja na 443 kwa sababu wanatumia mawinga wengi, na sisi tufanyie tucheze ule mfumo au tucheze mfumo ambao utakuwa ni mzuri zaidi wa kwenda kuwazuia kuanzia eneo la juu. 352 inaweza ikawa imewasaidia kwa timu yote ambayo itakavyokuwa imeapply nini mfumo wa Wa kuzuia mpinzani wake.
Naam, sisi tuseme hatuna la ziada tukiwa tukiangazia mchezo wa mwisho ambao utachezwa majira ya saa 2:15 kunako jiji la Dodoma pale katika uwanja wa CCM Jamhuri, uwanja wa Jamhuri.
Ya Jamhuri,
Naam.
Dodoma hiyo.
Dodoma. Nikumbushe mimi ni Karibu Mashaka tu, niko na mchambuzi wangu Bintu Misana ambaye tumekuwa tukiangazia mchezo huu wa timu zote mbili, Dodoma Jiji dhidi ya Geita Gold. Ni nani akuibuka na ushindi wa goli kadhaa au alama tatu katika mchezo wa leo? Dakika 90 zitazungumza, lakini hiki ambacho tumekizungumza ni kile ambacho kinaweza kikatokea kunako dakika 90 za mchezo huu. Endelea kutazama video zetu na kusubscribe, utakuwa wa kwanza kupata taarifa zote mpya za kimichezo, lakini pia na za kijamii zinazoendelea kutokea ulimwenguni.